Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Mambo vipi? Mambo ni aje? Musa Jacob ameondoka na ushindi siku hii ya leo kupitia kwa mpinzani wake ambaye ameshindwa kuweza kustahimili mikito ama zile ngumi ambazo amepigwa na mpinzani wake. Jacob, mambo vipi kaka?
Shwari kama kaa.
Kama kawaida bwana, hongera na angalia kamera kule. Uko vizuri?
Niko poa.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Na hii sura sio ngeni kwenye hii project ya PMBet Ngumi Kitaa. Nimekuona mara nyingi sana kwenye hii michuano.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Hongera sana, lakini pia ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuweza kumkabili mpinzani wako?
Kusema ukweli, fight ilikuwa sio rahisi kwa sababu mpinzani wangu ni mzuri, naye ametrain, ana nguvu kunzidi, umeona. Alafu pia naomba nimkumbushe kitu kimoja na watoto wa Manzese na kitu cha kuambia.
Ndio.
Bondia wao aliniambia simalizi raundi ya pili. Na akaniambia nikimaliza raundi ya pili nimuite mbwa. Kwa hiyo naomba nimuiteni mbwa. Yeye ndo hajamaliza raundi ya pili.
Yaani
Na kazi ameiona.
mpinzani wako alisema umuite mbwa.
Kazi ameiona hapo. Bondia nimempiga ngumi zinauma anaanza kung'ata.
Nimeona bwana amekung'ata. Pengine ile kiungwana ilikuwa ilikutoa mchezoni.
Kwa kweli haikunitoa mchezoni kwa sababu nilijua nina watu ambao wananisubiri. Nilijua nikitoka mchezoni nitapoteza. Kwa hiyo nilizidi kuongeza hasira na umakini mwingi.
Lolote kwa PMBet, lakini pia nimeona una taji kubwa kweli kweli kaka.
Na tagi kubwa afu tagi langu la kishua. Sio la kupiga makelele kama Manzese, waambieni watoto wa Manzese waniletee mwingine.
Kaka. Bwana kocha, tuongee na kocha. Bwana, ndugu yangu hongera.
Asante ndugu yangu.
Unatoa watu kweli kweli. Huyu wa nyuma pia nishaye kumuona huyu.
Napambana. Nina mabondia kama 50 hivi.
Kama 50. Huyu pia alishinda.
Mwezi ujao anacheza.
Anacheza tena. Nini siri ya mafanikio mpaka vijana wanakuwa wanafanya vizuri?
Ni kujituma tu. Yaani kama unapenda mchezo ukijituma unafanikiwa.
Kama kocha inakupa nguvu kiasi gani kuona vijana wanapanda ulingoni na wanafanya vizuri?
La, mimi sijaiba bondia wa mtu, nimetengeneza mwenyewe. Kwa hiyo najivunia uwezo wangu.
Ndio. Pia unatembea kifua mbele.
Sana.
Kitu cha kwanza waambie kabisa. Kitu cha kwanza waambieni kabisa kwamba tunakula vizuri, tunafanya mazoezi muda wote, muda mzuri. Kwa hiyo tuko vizuri. Sio anakuja kwa kungatangata, tujafundisha mambo ya mbwa.
Usisahau kusema mpinzani kang'ata.
Professional boxing. Yeah.
Mpinzani kang'ata.
Kang'ata.
Hatujajua sasa wamefundisha kuwa kama wanyama au ni vipi. Yeah. Ila waambie kwamba na tarehe 19 siku ndio kuja kupana, mimi nitakuja kuheshimisha kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Unaahidi hilo.
Ya hivyo, lakini kwa hii watu wa Manzese wamelianzisha.
Kaka.
Ya mpaka wanakuja kung'ata, manake hawatumii akili.
Wamepaniki.
Ya ni hivyo, yani wameogopa, wameona kabisa kwamba sisi hawatuwezi, lakini wakabidi kutumia nje ya mchezo, watumie kumng'ata ili mradi kumtoa mchezoni, lakini bado hawatuwezi. Jabulani Boxing itakuwa namba 1, tutanyanyua makuburi mabegani.
Bwana, hongereni sana ndugu zangu.
Mimi sio mchoyo. Kwa hiyo naombeni mwambieni Mageuzi Juma na mashabiki wake, kesho nawaalika mtaani kwangu kuna mzigo wa kumpiga mbwa.
Wamesema kwamba sio tu ushindi ambao umeupata leo, ni kwamba mtaani kwake atafunga mziki wa kufurahia kumuita mpinzani wake mbwa. Bwana, haya ndio mambo ambayo unaweza kuyapata kwenye burudani ya ngumi. Na mimi nikwambie tu bado tunasubiri lile pambano kubwa, ile main card ya kuweza kutamatisha usiku huu wa PMBet Ngumi Kitaa.